Mtandao kuzingua kupata tiketi, alafu anahitaji apatiwe tiketi ya haraka awai mechi. Hebu ashumu mtu anahitaji kuwa kwenye historia, alafu mmoja yani anakuwepo mwana Yanga mmoja wa mchongo mchongo anakaa huku mtaani huku, yani hata alilii hiyo nafasi. Sasa tutarudi kwenye Benjamin William Mkapa. Ndugu yangu, waambie hizi sisi hizi heka tunazozipata huku pale, sasa tukianza kuingizana wengi 60,000 mtakosa nafasi ya kuwepo kwenye historia.
Enjoy.
Sasa kwenye ndege asilie.
Asilia akikosa nafasi asilia.
Wazee, sikio unamaliza nini?
Tumalize. Tuendelee. Jamani mwalimu.
Sikiliza, huyu ndiye anaitwa Daudi Yanga, shabiki nguli wa Yanga, ambaye shabiki mwenye msimamo wake.
Wewe ndio unapeleka masikio. Wa miaka
Akisema hili jambo linanyoka, jambo nafanyaje linanyoka.
inanyoka.
Amekuwa miongoni mwa watu ambao wameweka historia katika maisha yake, anakuta Yanga inaenda toa makundi klabu bingwa. So makundi klabu bingwa, mtu anapigwa nje ndani. Sio anapigwa nje ndani, anapigwa El Merreikh nafasi ya 27 barani Afrika.
Afu wakati wote tunaingia makundi bila kuruhusu goli.
Mnaingia makundi?
Bila kuruhusu.
Tumeingia makundi bila kuruhusu goli.
Mna clean sheet.
Clean sheet ya kutosha. Hakuna timu yoyote iliyoweka hiyo historia. Isave hiyo. Ndugu zetu wale waambieni kabisa, wakae wakijua kabisa haitakaa itokee tena Tanzania. Timu tofauti na Yanga kuingia katika hatua makundi.
Daudi, una magari mangapi?
Mimi na gari moja na pikipiki moja.
Nikushukuru sana.
Mwamba sana mwanangu. Mwamba sana mwanangu.
Hizi zingine funguo za nyumbani tu. Asanteni jamani.